Da. Shikamoo mama.
Marahaba.
Safi.
Ni mzima?
Saa za jana.
Safi, niambie.
Mama mwingine anasemaje?
Safi tu.
Da.
Mhm.
Ndio ulikuwa unanipigia simu yangu nimeweka chaji bwana.
Ah, yeye alikuwa anakutafuta.
Ah, simu yangu niliweka chaji.
Mm.
Umeme tunajua unazingua zingua.
Ndio.
Sasa mama,
Mhm, niambie.
ule ile zile mali za shangazi ameachiwa kule.
Mm. Mm.
Sasa mimi najadili ile mali zitakiwa ziwe za kwetu bwana.
Mhm. Mm.
Yale mashamba, zile nyumba.
Mm. Mm.
Zile nyumba zitakiwa mimi nizichukue mama.
Mm.
Nielewa?
Mm.
Ile mipango ya ule mtoto usijali, nielewa?
Mm. Mm.
Zile mali, zile nyumba mimi nataka nizichukue mama bwana.
Mhm. Mm.
Nielewa?
Mhm.
Sasa ndo kama nilikuja kwako ili unipe ushauri wewe.
Mm. Mm.
Eh.
Basi hamna shida kwa hilo tu, wala usijali, tuko pamoja. Mimi nakuomba hadi jitahidi, fanya kila jitihada ili swala liwezekane. Tutapata tu.
Ah.
Eh.
Sasa tunapataje sasa ndo nataka unipe changamoto tunafanyaje ili tupate zile mali?
Nakwambiaje? Yaani ili swala ninavyokuambia kuanzia leo hii, jitahidi. Tutafanikisha. Kazi ndogo sana hii.
Ujue inaniumiza kichwa sana.
Usiumie kichwa.
Kwa sababu ya nini?
Mm.
Yule bwana mdogo bado yuko pale.
Mm. Mm.
Ndio kitu kinaniumiza kichwa, mimi nitafanyaje?
Mm.
Eh.
Mm.
Hebu nielekeze sasa tunafanyaje pale ili kila kitu kikae sawa.
Yaani kama kwa hilo kazi ndogo sana hiyo.
Eh.
Dakika sifuri tu.
Ah, sasa sikia.
Eh.
Wacha mimi nitoke.
Ete.
Wacha nitoke nikienda kule nilimwacha kalala.
Eh.
Ili nikamwangalie bado kalala.
Mm. Mhm.
Eh, hapo takuja kukupa jibu.
Basi hamna shida, wenda katathmini kwanza.
Ah, sawa basi sawa.
Haya.
Waji.
Wewe.
Vipi ji?
Vipi?
Ah, vipi ndugu yangu?
Ah, kumbe wewe damu yangu. Vipi?
Ah, damu yangu mimi nimekuja leo kukutembelea.
Karibu. Karibu bana ndani, karibu.
Ah, asante asante.
Karibu.
Ah, mimi leo sikae nje ndani bwana. Njoo tukae nje kwanza.
Ngoja nichukue kiti, ngoja nichukue kiti damu yangu.
Ah, poa.
Ah, leo umeamua leo uje kutembelea. Milango yetu.
Mama, usije ndo
Hii milango si unajua wazungu sasa hivi wametutengenezea milango ya nanili.
wacha mimi nikaa hapa hata ndugu yangu.
Chukua kiti.
Hamna, mimi nakaa hapa hapa mwanangu. Ah, nimetoka huko.
Ah, umepata jiwe hapa.
Ah, nimepata jiwe.
Vipi lakini?
Sasa vipi damu yangu?
Ah, safi tu ndugu yangu.
Da, nipo ndugu yangu.
Upo? Karibu bana.
Safi.
Mm.
Vipi nakuona sasa hivi mambo sio mabaya vile.
Na kama unavyoona si unajua tena.
Mm.
Mimi ndugu yako mimi nipo kama unavyojua.
Eh, ah, ni kweli.
Mm.
Vipi lakini mambo mengine?
Mambo mengine kwa hapa amani uzima upo.
Da, unajua sasa hivi mwanangu wewe maisha yako mazuri, unajua mimi maisha yangu sio mazuri kivile kwa sababu umeachiwa mali nyingi. Uko na maisha mazuri sana ndugu yangu.
Hamna, wewe ndugu yangu, usiseme hivyo, wewe ni ndugu yangu.
Eh, ni kweli mimi ni ndugu yako, ni kweli nakubali.
Mm. Mm.
Mm. Vipi lakini?
Safi.
Da, sasa hivi kweli una viwanja vingi ndugu yangu, sijui viko wapi sasa hivi viwanja vyako bwana. Hata siku moja nitakiwa unionyeshe. Mimi ndugu yako.
Ah, kwani shangazi hakukwambia?
Ah, hajaniambia bwana shangazi, unamuelewa shangazi yako. Mambo mengi.
Vipo, tuna viwanja kama unavyojua ni vile vile vitano. Si unajua vilikuwa vitano.
Ah, mimi sivijui.
Hakujishangaza hajakwambia umesema?
Ah, hajaniambia.
Vipo viwanja kama vitano, kuna viwili viko hapa hapa.
Mm.
Ila kuna kimoja kiko pale Mbezi, kuna chengine kiko pale Kimara.
Mm.
Pale Kimara viko viwili. Mbezi kimoja, hapa vipo viwili, kinakuwa bado kichi. Kinakuwa bado kimoja. Hichi kimoja si ndio kiko hapo machimbo hapo.
Ah.
Mm. Kwa hiyo sasa kwa hiyo sio na hofu, mimi ngajia shangazi kakwambia.
Ah, hajaniambia. Vipi lakini?
Ah, safi. Kwa hiyo usijali kama nani zote zipo, kama unataka ndio hivyo nikakuoneshe na nili atu.
Fanya hivyo ukanionyesha na ndugu yangu.
Si unashangaa sasa, shangaa wewe unajua wewe ni ndugu yangu tena, si unajua tena.
Ah, fanya hivyo. Wewe ndugu yangu bwana. Wewe damu yangu bwana.
Wewe ndugu yangu ndakia kila kitu ujue kwa sasa hivi.
Wewe fanya hivyo. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mm. Yaani mambo kama mimi mwenyewe siwezi nikasema Usiwe ndugu yetu tuwe na mambo kama haya vitu vikubwa afu usijue. Si unaona kwa inakuwa sio, yani maisha tunapita tu.
Ni kweli. Hebu tulia kwanza nivue mawani, hiyo nikuone kabisa kabisa sasa hivi umetakata.
Si unaona? Mimi sinaambia.
Fanya hivyo na tukaone viwanja. Fanya hivyo.
Poa, tutaenda kule tuvione, nitakuonesha nini na zile hatimiliki zote. Nitakuonesha zipo pale kwenye ndani.
Twende. Twende. Sasa hivi tu.
Sasa hivi unaona.
Twende. Bwana mama unachelewa sana.
Hamna, nilikuwa na kazi mara moja.
Kazi gani sasa muda wote mimi nakusubiri hapa?
Nilikuwa nafanya usafi huko ndani, si unajua?
Vipi sasa?
Ile mipango.
Sikiliza sasa, nishapanga mipango imekaa vizuri.
Niambie.
Unaelewa? Kanionyesha hati, kanionyesha viwanja.
Wewe.
Ndio.
Eti?
Sasa mambo tayari imekuwa vizuri.
Eti?
Ndio kitu cha msingi sana.
Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Ndio kitu niachie mimi jambo hilo.
Nikuachie wewe?
Niachie jambo mimi nitalimaliza mimi mtoto wa kiume.
Eti?
Ndio.
Kwa hiyo una uhakika?
Na hakika nitamaliza.
Utafanikisha?
Nitamaliza. Wewe nenda baadaye tutakutana.
Basi hamna shida.
Fresh.
Tuko pamoja eh?
Haya.
Ah, sawa.
Kazi imeisha sasa hivi. Kazi imeisha. Sasa hivi tunakula bata. Sasa noma tamsalimia tu.
Kenapa tak tidur lagi, ha?